Wapendwa maharusi wetu, wapendwa wazazi na wakwe wa pande zote mbili, wageni waalikwa wakiongozwa na viongozi wetu, kuna Mheshimiwa Waziri Ummy, naibu waziri, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini na wageni kutoka Mombasa. Natambua wote uwepo wenu. Nimeambiwa nizungumze maneno machache. Wapendwa wenetu, karibuni sana kwenye hii klabu, kwa sababu hii klabu ni klabu kubwa sana. Leo hii ni siku ambayo utaona ni siku ya raha, hakuna siku nyingine ambayo inafanana naye. Sasa maisha haya ambayo leo tumeanza na watu hawa ambao wamejaa hapa kwa ajili yenu, wamekuja kuwapongeza, wamekuja kushereheka nanyi kwa ajili ya tendo hili ambalo ni kubwa mmelifanya, na ni tendo hili ni sheria. Mwenyezi Mungu ameamrisha, mtazaliwa, kishazaliwa, hatimaye mtakuwa, mkishakuwa mtapitia mambo mbalimbali, lakini itafikia hatua mtaacha wazazi wenu. Wanaume na wanawake wataacha wazazi wao, lakini mtafunga ndoa, na mkishafunga ndoa mtakuwa mke na mume, na mkisha kuwa mwachaje, na mkisha kuwa mke na mume, hatimaye kwa uwezo na utukufu wa Mwenyezi Mungu na nyinyi mtaanza kuwa na vizazi vyenu. Kwa hiyo tunawaombea mpate watoto wenye heri, watoto ambao watakaowasaidia ninyi wazazi wenu, watoto watakaosaidia taifa lao. Kwa uwezo na utukufu wa Mwenyezi Mungu tunaomba Mwenyezi Mungu ayakubalie haya. Wapendwa maharusi, kama nilivyosema, leo ni siku yenye raha sana. Lakini kila mtu hapa, Bwana Ali ulimpenda Bibi Amina, Bwana Abduli ulimpenda Bibi Ara. Sidhani kama mlilazimishwa. Na ninyi mna kazi ambazo kwa kweli kazi za sanaa ni kazi ngumu, lakini pamoja na ugumu wake mtakutana na watu mbali mbali huko napoenda, lakini mkumbuke kwamba sasa hivi mmeshafunga ndoa. Bwana Ali, kumbuka sana Bibi Amina, na Bwana Abduli mkumbuke sana mpenzi wako Ara, kama mimi mama yako navyomkumbuka sana Bwana Jakaya. Na kwa kawaida maisha ya ndoa ni mapenzi. Maisha ya ndoa ni mapenzi. Bwana Ali mwanangu, jina lake ni Amina, lakini Amina sasa linageuka na kuwa mke wangu, mpenzi wangu. Bwana Abduli, juzi ulikuwa unamuita Amina, sio Amina, Amina ni huyu Ruwaida, eh? Ruwaida, Ruwaida. Lakini unapoanza penzi mke wangu linaleta mke akiitwa mke wangu unapata raha ya moyo. Halikadhalika na wakina mama, usimwite Ali, Ali. Pamoja Ali ni jina lake, Lakini wakati mna saini pale hati za ndoa, kuna neno linalotumika, atakuwa nani? Mke wako atakuwa mume wako. Kwa hiyo kuanzia sasa, mume wangu, unaita mume wangu, unaita mume wangu, unaita mke wangu, unaita mke wangu. Hayo ndiyo maneno.